Ndugu zangu, tupo kwenye nyakati za mwisho kabisa za kuumaliza msimu wa 24-25. Tumebakizwa na michezo minne kama sikosei. Tuna mchezo huu na Fountain Gate, tuna mechi na Namungo, tuna mechi na Prison, tuna mechi na Dodoma Jiji. Msimu umefanyaje? Umeisha.
Hatuchezi, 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 hatuchezi.
Asante. Aha. Maana yake tunatakiwa tupige hesabu zetu peke yetu bila kumfikiria mtu mwingine. Kwa mtu yote akikuuliza ili Yanga awe bingwa, Yanga anatakiwa apate pointi ngapi? 12. Pointi 12 kwenye michezo minne. Na hizo pointi zinaanza kupunguzwa siku ya kesho.
Mechi zimesalia tatu, ndugu mwandishi, usitoke nje ya kodi. Usituelekeze sisi kama Yanga, mechi zimesalia tatu. Tuna mechi na Dodoma Jiji, tuna mechi na Namungo, tuna mechi na Tanzania Prison. Yanga abakisha mechi tatu, azipambanie pointi 9 aweze kutetea ubingwa wake basi.
Na mipango na mikakati ikoje kuhakikisha mnavuna alama tatu katika mechi hizo ambazo zimesalia?
Na hii ya dabi vipi? Na hapa ndiko ujumbe wangu wa kwanza kwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu. Ni kosa kubwa kama mmoja katika sisi akaanza kufikiria sherehe za ubingwa. Ni mapema sana na ligi ni ngumu hapa mwisho, wapinzani wanakuja kupambania pumzi zao, ushindani utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana tuendeleze mapambano. Vita hii bado ni kubwa, kwa sababu kila mechi ya Yanga ina mikono mingi ndani yake. Tukiendelea kuwa wamoja, tukashirikiana, tukapendana, naamini tutamaliza msimu wa kishindo. Lakini tukianza kuwaza sherehe sasa hivi tutaharibu kila kitu. Za mechi bado ngumu, tunatakiwa tupambane kama Yanga inshallah. Sasa shehe, mimi ninachokizungumza unakuwa ukielewi, unaunda swali lingine. Swali ninalokuambia hapa, Yanga bakisha mechi tatu amalize ligi. Wewe tena wanipangia bado mechi ngapi? Sisi kama Yanga bado mechi tatu maasi, bado mechi na Namungo, bado mechi na Dodoma, bado mechi na Prison. Ahlan wa sahlan. Kama tumeshinda zote tunachukua ubingwa wetu.